Mpaka hadi wakafika State House. Ya pili ni kwamba kulikuwa na wakati uliweza kushtumu Director wa Intelligence Noordin Haji, na najua kwamba uko na ama unakaa katika kikao cha Security or Security Council, unapata information intelligence kuhusu mambo inaendelea kwa nchi. Unaona hiyo mambo ya kushtumu the Director of Intelligence iliweza kukuweka in bad light?
Mambo mawili broad based. Historia ya mambo ya kuleta Raila kwa serikali wewe unaijua. Sisi 2018 mwezi ya 3, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilete Raila katika serikali yake. Rais William Ruto alikuwa deputy president akapinga. Na sisi akatuambia na akatuconvince ya kwamba Raila si mtu mzuri na amekuja kuharibu serikali yetu. Na rais akazunguka mlimani na akaeleza watu wa mlima ya kwamba huyu Raila amekuja ndio ameharibu uhusiano yake na Uhuru Kenyatta na ameharibu serikali na ni mtu mbaya. Na sisi tukakubali. Na kwa hivyo tukasema Rais Uhuru Kenyatta akatuambia tuchague Raila Odinga. Sisi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto tukamwamini William Ruto, tukamwambia Uhuru Kenyatta, bana wewe umekosea, mambo ya Raila hatutaki. Huyu mtoto wa Sugoi ambaye ameokoka ni mtu ya kanisa, ndio tunaamini maneno yake, Raila ni mtu mbaya, na kwa hivyo sisi hatutaki Raila, tunataka William Ruto. Sisi tukang'ang'ana, tukakataa Raila, tukapatia William Ruto 87% ya kura zetu. Raila akapata 13%. Tulipoingia kwa serikali tukasema mimi na rais, hakuna siku tutakubali huyu Raila akuja katika serikali yetu kwa sababu ataharibu vile aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku wameanza maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa, mimi ndio nilisaidia rais, na unakumbuka, kupigana na hao watu ya ODM na watu ya maandamano, na ndio nikasema hii maandamano tunaona kama ni njama, Raila anataka kuingia serikali kwa nguvu. Mimi tukikubaliana na rais nikasema hii State House hatutakubali rais Raila afanye nini, aingie. Na mimi nikiwa mtu ya rais ya mkono nitaweka mitego kila pahali kuhakikisha hafanyi nini, haingii.
Asikaribia.
Na nikatoa hiyo hakikisho kwa watu ya Kenya. Nasikia hakuna vile tutakubali huyu Raila aingie katika serikali yetu. Na kwa hivyo mimi nikajipatia jukumu kama msaidizi wake ya kuhakikisha anakuja aharibu serikali yetu. Lakini mimi ni mtu amesoma na mimi ni mzee kidogo na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa hii serikali ya William Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na Raila wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu, mimi siwezi bishana na yeye na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo, na kama ulidiscover kuna pahali ilifika nikawacha kupiga Raila, sijui kama uli notice, nikawacha kutoa makombora ile nilikuwa natoa, kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto.
Yeah.
Wewe ukiona bosi yako yule mtu unapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini?
But yeye alikuita akakuongelesha akakwambia tumeanza kuongea na mzee
Mimi naona tu, bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na Museveni na ng'ombe kwa picha,
msituni huko,
na mimi nilikuwa nimemsindikisha rais kwa airport, hakuniambia, lakini si mimi ni mtu mwerevu.
na hakukuambia anaenda Uganda.
Saa ile nilimuona pale na Raila na Museveni na yeye wakiongea, nikaenda pale State House, ile mitego yote nikatoa nikatupa, kwa sababu hiyo nyumba hapana yangu, hiyo nyumba hapana yangu.
Sema hakuna haja.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma. Unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerevu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo ingine hutakiwi kuambiwa.
Sijui kama Wakalenjin ile unaona ati lazima unajijasia.
Unajijazia. Unajijazia tu.
Nikajijasia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria, na vile nilijijasia imekuja kuwa namna hiyo. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa.
Umekubaliana.
Mimi nikasema mimi sikuwa na shida, mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini? Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza, sisi watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuleta Raila. Tukasema Raila ni mbaya, wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio mzuri, hatutaki Raila, amechukua Raila.
Amechukua Raila sasa wameelewana naye.
Sasa nikasema sisi tuliuliza nini mtoto wetu Uhuru Kenyatta? Mimi nikaenda nikaomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu nikasema tulikukosea mtoto wetu, tulikupiga bure kwa sababu wewe ulikuwa unasema Raila ni mtu mzuri. Yule tulikuwa tunasema ni mzuri, si Raila mzuri, amesema hata Raila ni mzuri. Sasa marais wawili wamesema huyu ni mtu mzuri. So sisi nikaambia watu yangu sitaki kusikia mtu naingilia Uhuru Kenyatta tena. Tukaomba msamaha, tukasema tulikosea Uhuru kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, William Ruto ametuambia ni mtu mzuri. Sisi sote tukakubaliana Raila ni mtu mzuri. So juzi aliposema, rais aliponiita akasema nimeona huyu Raila na watu yake tuwalete kwa serikali, ndio tulete kila mtu pamoja.
Hivi sasa Uhuru Kenyatta former president.
Mimi nikakubali kwa sababu sasa Uhuru Kenyatta alisema ni mtu mzuri, William Ruto amesema ni mtu mzuri, amesema tumulete ndani. Sasa mimi ningepinga ya nini? Hata mimi hata kama ningepinga na rais aamue atamulete, mimi sina uwezo wa kumkataza.
Hivyo basi uhusiano wako na former president Uhuru Kenyatta sasa hivi naongea vizuri, kila kitu sawa.
Iko mzuri, iko mzuri, iko uhusiano mzuri.
Anasemaje sasa hivi kuhusu hii mambo ya impeachment yake?
Unajua sasa hiyo ni maneno yetu ya nyumbani sasa. Sasa unajua yeye ni mzee ameretire, ni kiongozi wetu ya mlima. Sasa huyo sasa hatusumbui na maneno mingi, hatumsumbui na maneno mingi, lakini sisi tulisema hiyo maneno imefika mwisho kwa sababu tulikuwa tunakosania huyu Raila Odinga. Sasa huyu Raila Odinga amesemekana ni mzuri na kila mtu. Sasa si vita imeisha.
So uhusiano wake na rais wa sasa hivi William Ruto iko namna gani kati ya Uhuru Kenyatta na
Mimi hiyo mambo ya rais huwezi uniuliza mimi, hata kama najua siwezi kukwambia kwa sababu siwezi ongelelea mkubwa wangu.
haujapata fununu wanakaa namna gani?
Ukiuliza mimi uhusiano yangu ni mzuri. Uhusiano yangu unaweza kuniuliza maswali mimi mwenyewe.
So hapo kwa ile story ya intelligence ya Noordin Haji kuliendaje?
Mimi nilitoa maoni yangu na sitaki kuongea juu yake. Unajua mimi ni Mkenya, mimi ni kiongozi na niko huru kutoa maoni yangu vile naona mtu nafanya kazi yeyote. Waziri fulani niseme mimi nikiangalia hii kazi yake haifai, haitoshi, na kikatiba nimekubaliwa kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na hizo rights ya kuwa na opinion of the performance of any public officer, and I can give an opinion of what I think.
Una uhuru. Yes.
It doesn't have to be accepted, it doesn't have to be right, but I have an opinion.
Yeah.
Na mimi ni mtu pia experienced, nimekuwa kwa serikali for a long time, so niko na ujuzi ya kuangalia vile mtu anatekeleza kazi yake na kutoa maoni yake.
Yeah. So uhusiano yako sasa umeshakubaliana na
Mimi sina shida, there was nothing personal.
yeah.
Nilitoa maoni vile mimi naona wakati huo.
Akarekebisha mahali inahitajika, maisha yakaendelea.
Yeah, na naona si mbaya sana, naona si mbaya sana.
Yeah. Sawa.